Na maafisa wa jeshi nchini wameendeleza shughuli ya usajili wa makurutu ambao watajiunga na jeshi. Shughuli hiyo ambayo imeingia siku ya pili imeshuhudia idadi kubwa ya vijana waliojitokeza kutafuta nafasi za kujiunga na kikosi hicho. Clement Masombo ana mseto wa taarifa hiyo kutoka maeneo tofauti tofauti ya humu nchini.
Shughuli ya usajili wa makurutu wanaolenga kujiunga na idara ya jeshi la ulinzi nchini KDF imeingia siku ya pili katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku maelfu ya vijana wakijitokeza kujaribu bahati yao ya kujiunga na vikosi vya usalama. Katika kaunti ya Nyeri, eneo la Kieni Magharibi, zaidi ya vijana 500 walijitokeza. Msimamizi wa shughuli hiyo kaunti ya Nyeri, Luteni Kanali Jonathan Kuto, akisema kuwa wanalenga kufanya shughuli hiyo iwe ya wazi na haki kwa wote.
We are targeting to recruit from various categories, that is from the cadets, that is we have the graduate cadets also who hold the first degrees. Then we have the General Service Officer, the regular cadets.
Katika ukanda wa Pwani, kaunti ya Lamu, zaidi ya vijana 1000 wa eneo bunge la Lamu Magharibi walijitokeza kwa shughuli hiyo.
Vijana wa Mpeketoni walijitokeza kwa wingi, takriban vijana 800 walikuwa hapa asubuhi na tukaanza zoezi hili.
Some of the qualifications we are looking at are generally the physical fitness, the mental fitness, and also the academic qualifications. We started at around 5 and the turnout was very good.
Shughuli ya usajili wa makurutu hujumuisha ukaguzi wa uhalali wa vyeti vya masomo pamoja na makurutu kukimbia takriban kilomita 4 kabla ya kufanyiwa vipimo vya afya.
The recruitment process is going on well, and we are expecting to recruit the most qualified persons who meet our qualifications to join up the Kenya Defence Forces.
Licha ya kuwa wasimamizi wa shughuli ya usajili walisisitiza kuwa itakuwa ya huru na haki, baadhi ya waliochujwa walilalamika wakisema kuwa sababu walizopewa hazikuridhisha kutofaulu kwao.
Na sijafurahia kwa sababu nimespend kufika hapa, nimetravel, mimi sikuangi huku, nimetravel, nimetumia pesa, then unakuja unafukuzwa kwa sababu ya kitu yenye wewe huwezi avoid.
Nimetoka job, nimesema sijui hata sitaki hiyo kazi na kuja kujaribu jeshi. Alafu ndo huyu mimi nimefika sijui saa ngapi, 6, and then hawachukui.
In fact, nitoka kwa nyumba 6:30 kufika hapa hata hatuchukuliwi, sijui wasichana, sijui nini, hata sijaelewa. So mimi nataka kuurge, walisema inafaa kuwa fair, si ndio? Inafaa kuwa fair. So sijui mbona wasichana hawajachukuliwa, hiyo point sijaelewa.
Nilikuwa na 25, almost nilikuwa kuturn 26, so nimechujwa kwa ya 2 weeks, just 2 weeks ndio imefanya tu nichujwe, and that is not fair so far.
Clement Masombo, KTN News.
Haya, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.